Bwana mzee, ni aje?
Poa, mambo vipi?
Fresh, tuko poa.
Niko poa, niko poa.
Bwana, leo hii ni game kati ya Simba na Yanga. Kwanza tungependa kufahamu utabiri wa Abdu Kiba uko vipi leo?
Bwana mbwa mbona kwanza na kichwa kikubwa sana? Okay.
Unaogopa sana mbwa?
Siogopi ila tunajua hao ni mbwa ambao yani wanaweza wakaleta shida muda wote.
Okay.
Mimi kama unavyoniona jezi yangu inazungumza. Huu ni utabiri tosha wa mimi kusema kwamba utabiri wangu unasemaje. Ila nahitaji goli kama 6 hivi, yani kitu kama hiyo.
Zitapatikana kirahisi hivyo?
Naamini wachezaji wangu wako vizuri. Yaani na striker na midfield ambazo zinaweza kutoa chakula cha aina yoyote, biliani, pilau, wali wa maji. Si unajua?
Okay.
Kwa hiyo ukiwapelekea mastrika wanatafuna hizo tu.
Tunafahamu kaka yako ni Yanga damu, si ndio? Alikiba, hali ya nyumbani ilikuwaje kabla kufika siku ya leo ambao ndio game yenyewe kati ya Simba na Yanga?
Kwanza hatujalala salama, tumeachana kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kwa sababu mpaka hatua ya kwenda kulala mimi na yeye tunavutana tu. Mimi naambia wewe utoki, oh. Nataka leo nimemwambia twende wote, tuje wote hapa mguu kwa mguu. Kaogopa.
Kwa hiyo hadi leo aje hapa?
Sijui kwa sababu mimi nimeondoka muda nyumbani, ila mpaka mwisho tunaachana naye yeye anaogopa, anasema hawezi kuja.
Au ndio yale mambo kwamba anakuja hapa anavaa anajificha ficha alafu avai na jezi?
No, kioo unajua kioo hakiongopi. Popote atakavyoweza kujificha atajulikana na yeye ni mpenzi wa Yanga. Ila anajua kwamba ni nini ambacho kinatokea today.
Okay. Hivi katokea umefungwa leo inakuwaje kuwaje leo?
Yeah. Haitokei hiyo kitu.
Kifungwa leo kutalalika kule nyumbani leo?
Yaani iko kitu hakitokei. Yaani hauwezi ukafungwa na timu inaitwa Yanga, unaanzaje?
Tunafahamu wewe ni Simba damu bwana.